Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story inayomuhusu Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars. Sasa wawili hawa wameamua kudhihirisha kwamba wameamua kuwa pamoja katika mahusiano ya kimapenzi kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao. Na kama unakumbuka, Diamond alisema anamuelewa sana Mimi Mars. Sasa siku ya leo Diamond ameshare video kupitia Insta story yake yeye mwenyewe akiwa na Mimi Mars wanaogelea pamoja kwenye swimming pool lililopo pale nyumbani kwa Diamond Mbezi Beach, kitu ambacho kimezua maneno mengi sana katika mitandao na watu wakasema kwamba da, Mimi Mars hutaniwi, si tulijua Diamond amefanya kama masihara, kumbe ilikuwa kweli. Kwa hiyo nao ulikuwa unamuelewa, kwa hiyo mmeamua kwenda kuoga pamoja, kwa hiyo sijui nini. Yani watu wana maswali mengi sana ya kujiuliza. Tazama video namna ambavyo ilikuwa and then tuendelee kupiga story mbili tatu.
Ah, Stone.
Oyo! Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
Kama ambavyo umeona, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kati ya Mimi Mars pamoja na Diamond. Video inaanza kumuonyesha Mimi Mars akiwa anaogelea, alafu Diamond pia kama ambavyo unamuona hapo, na ameposti kupitia Insta story yake, anauliza who is the winner, yani ni nani mshindi ambaye ameweza kuogelea vizuri, kitu ambayo imeleta maneno mengi sana kiukweli. Hey, I say. Diamond aliposti katika Insta story yake na akaandika kwamba tell me who is the winner, alafu baada ya hapo akaja akaposti nyingine, zilikuwa Insta story mbili, yenyewe akaandika kwamba morning Saturday vibe, kwamba vibe lake la Jumamosi asubuhi alivyoamka nalo. Na katika ile video pale anaanza kuonekana Mimi Mars akiwa na Hanstone, alafu anakuja kuonekana Diamond akiwa kama kuna kijuisi fulani, sijui ni wine, sijui ni juice, alikuwa anapiga and then akadumbukia ndani ya maji akaendelea kuogelea, na pale Mimi Mars pia anaonekana. Kwa hiyo wanaogelea wote kwenye swimming moja, kitu ambacho kwa watu ambao wanahisia kuna mengi sana ambayo yanaweza kuendelea. Sasa watu wanajiuliza kwamba au walikuwa wapo katika mahusiano ya kimapenzi muda mrefu, ila ilikuwa ni siri. Kwa hiyo ile video ambayo aliposti Diamond imekuja tu kama vile kujionyesha kwamba mimi nampendaga huyo mtoto, ili ikitokea tukawaona wako pamoja tusianze kuanza kumbe waga wana date, yani tuchukulie kawaida kwa mujibu wa watu wengine ambao wanasema. Lakini kiukweli tulianza kuona video ya Mimi Mars akiwa studio kwa Diamond, tukajua ameenda tu kurekodi ngoma. Hii ya kuogelea pamoja ni kubwa sana, sikwambie mtu. Yaani hii ni kubwa ambayo unajua yani ni ngumu bwana. Yaani mimi tu kutoka hapa nikaogelee na mtu mwingine, yani hata kama ingekuwa ni urafiki tu kawaida, lakini nyinyi vipi? Afu si unajua mtu ashasema anahisia na wewe, ni kitu ambayo kama inakuwa inakata hivi. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakicomment kwa namna tofauti tofauti wakizungumzia video hiyo ambayo Diamond ameshare kupitia Insta story yake akiwa na Mimi Mars wanaogelea pale nyumbani kwake. Unaweza ukaacha maoni yako, unalizungumziaje tukio hili? Lakini wengine wanasema kwamba Mimi Mars amejirahisisha, yani amejipeleka. Unajua kuna ile kitu kwamba mtu anakuambia kwamba mimi nakupendaga mimi na nini, lakini anakuwa hayuko serious sana, yani ameongea tu vile kwa sababu umemsupport kupitia ngoma yake ambayo amefanya na Zuchu, lakini si kwamba eti labda ndo alikuwa anamaanisha hivyo watu ambao wanasema. Lakini wengine wanasema kwamba kwa level aliyopo Diamond, kwa mtu kama Mimi Mars pia muziki wake haujawa mkubwa sana, ukute pia anahitaji kupata makolabo, anahitaji naye kufikishwa mbali. Sasa ukaribu wake na Diamond labda unaweza ukasaidia akazidi kutoboa na kufika mbali zaidi. Kuna wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo ukute Mimi Mars pia ameitumia fursa hiyo ili kuweza kukaa karibu na Chibu ili aweze kufika mbali zaidi. Lakini kinachozungumzika kikubwa sana hapa ni mahaba, mapenzi. Jamani, mambo mazito mazito. Ni kwamba wameamua kabisa dhahiri kuwa wapenzi, kitu ambacho tulijua ni masihara, lakini sasa haya mambo ya kushare mavideo tena, haya mambo ya kuogelea ogelea na wanawake nyumbani kwake Diamond huwa tunayaona kwa wapenzi wake. Zari kipindi kile, Hamisa imewahi kutokea tokea picha zikawa zinafichwa fichwa, Tanasha alipokuwa akishinai pale nyumbani. Haijawahi kutokea kwa mtu baki tu mwanamke mwingine kutoka huko atokako akaenda kuogelea nyumbani kwa Diamond na Diamond akashare video. Ni nadra sana na haijawahi kutokea tukaona. Kwa hiyo mpaka anajiaminisha anafanya hivi, it means kwamba yeye na Mimi Mars wameshaamua lile ambalo walikuwa wanalitaka na limekuwa. Kwa hiyo jamani, Mimi Mars ni wifi yetu, Tujue tu hivyo, kwa sababu mambo ya kuogelea tena haya mambo ni mazito kweli kweli. Nadhani utakuwa umetazama hiyo video, umeona. Tunahitaji maoni yako. Diamond alipoandika ile caption kwenda kwa Mimi Mars kwamba huyu mtoto mimi namuelewaga na sijui tu timing yangu waga naikosea wapi mwana wa Dangote, watu walichukulia kawaida kwa sababu ni jambo ambalo unaweza tu kumsifia mwanamke, si ndio? Alafu isiwe hivyo. Lakini baada ya video ya Mimi Mars kuonekana studio kwa Diamond ikazidi kuleta gumzo zaidi. Sasa hii imekuja kumaliza yote na kuonyesha kwamba itakuwa kweli wawili hawa walikuwa wanapendana, ila kila mmoja alikuwa anamuogopa mwenzie. Kwa hiyo ule ujasiri wa mwanaume kujitoa basi umeleta kitu kikubwa sana, na mwanamke mpaka amejikuta anakubali. Inabidi tu iwe hivyo. Sasa itakuwaje jamani? Lakini mimi nimewahi kufuatilia interview za Mimi Mars, amekuwa akisema kwamba hatarajii kudate na mwanaume ambaye yupo naye katika career moja, yani mwanamuziki mwenzie. Sasa mimi najiuliza Diamond sijui yeye ni mpiga tarumbeta, sijui Diamond ni nani, kwa sababu Mimi Mars amewahi kukiri akasema kwamba hatarajii kudate na hataki kabisa kudate na mwanamuziki mwenzie. Na mbali na mwanamuziki mwenzie, anasema wanaume wa bongo wengi sio waaminifu, kwa hiyo hapendi wanaume wa bongo na hatamani kudate na wanaume wa bongo, alikuwa anatamani kudate na wanaume wa mbele huko. Sasa tunaulizana hapa, Diamond ni Marekani, ni Mkenya au Mganda? Mambo gani tena haya? Watu wanasema kwamba siku zote usiongee jambo kabla hujajua kesho yako itakuwaje. Mimi Mars amekuwa akihusishwa na watu tofauti tofauti, wasanii wenzie ambao amekuwa akihusishwa na date nao, na miongoni mwao ni Joh Makini amewahi kuhusishwa naye, lakini pia Whozu amewahi kuhusishwa naye, na hivi karibuni alikuwa akihusishwa sana kutoka na Marioo, na inavyosemekana ni kweli walikuwa wana mapenzi yeye na Marioo, kwa sababu hata kuna caption moja Marioo aliwahi kumposti Mimi Mars ikaa kama imezua gumzo hivi katika mitandao, na ndio watu walikuwa wanasema ni mpenzi wake. Sasa kama alikuwa akitoka kimapenzi na Marioo, vipi kuhusiana na Diamond tena kwa sasa hivi, na Marioo itakuwaje? Na kama ilikuwa yeye na Marioo tu wana story, swala la yeye kusema kwamba hatarajii kudate na mtu ambaye yupo naye katika career moja linaendaje? Kwa sababu alikuwa anasema hatamani yani kudate na wanaume tu wa bongo, yani una date naye aje mwanamuziki mwenzio? Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo hii kitu kama inakuwa nzito sana kumuona leo yupo na Diamond tena wanaogelea pamoja, alafu huko story za Marioo sijui nani. Ila watoto wa kike, lakini ni fursa. Na kuna baadhi ya watu pia wanasema inaweza kuwa ni kiki, kuna ngoma wanataka kutoa. Kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story akaniambia kwamba unajua Diamond ni mtu wa maidia sana, nini mtu fulani creativity sana. Alivyoposti ile video ya Mimi Mars na ile caption yake, namna ambavyo watu waliipokea wakaanza kumtag Mimi Mars, Mimi Mars alivyojibu jambo likawa kubwa, lika trend katika mitandao YouTube wapi, akaona hapa kutuko kuna kitu, naweza nikafanya ngoma na huyu dada na ikatrend na ikafika mbali zaidi. Kwa nini nisimtumie kupitia huu muda ambapo tunaendelea kuzungumzika ili tufanye wimbo, na nahisi wimbo utakuwa mkubwa. Ukute Diamond amewaza hivyo. Kuna mtu aliniambia hivyo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye waga yani anaendaga na current situation, kwamba sasa hivi kuna jambo gani ambalo lina trend, Mimi Mars na Diamond. Ni kweli mimi labda ninampendaga tu, lakini sijataka kudate naye. Hivi nikitoa naye ngoma hapa, hii ngoma itakuwaje? Itapokelewaje? Watu wataichangamkia sana eh? Itakuwa hivi, itakuwa hivi, umeona? Hebu ngoja nikomae naye huyu dada, nahisi kuna kitu kinaweza kikapatikana. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Na wengine wanasema kwamba yani si rahisi tu kwa haraka hichi ukadate na mtu au ukafanya nini. Maybe kama walikuwa wana mahusiano huko nyuma, ile imekuja tu kama kuleta chachu labda. Lakini mwingine pia akasema hii ni kiki, wanataka kuzima ngoma ya Alikiba Mediocre. Aisee, watu wana maneno huko kwenye mitandao kwamba Diamond hanaga ujasiri wa kuachia video akiwa na wanawake zake, lakini hii ya Mimi Mars ameiachia kwa haraka. Na ukumbuke jambo ambalo lina trend kwa sasa ni ngoma ya Alikiba inaitwa Mediocre, ambayo dhahiri katika ule wimbo Alikiba amemchana Diamond pamoja na Harmonize, lakini madongo mengi ni ya Diamond kwamba waongeza zero. Yani wewe umeenda Ulaya juzi tu na unazomewa, unakuja hapa unajigamba, na mimi sichezi na dada yangu, nacheza na dada zako, sijui nini, yani madongo fulani. Yani kwenye ile ngoma ukiisikiliza kiukweli ni Diamond mtupu. Yani mle amechanwa hajaachwa mweupe, kitu ambacho kikashangaza watu. Ali lini ameanza madongo? Lakini amesema tumtarajie kubadilika kwa sasa hivi, na watu tunatamani kuona inakuwa hivyo, si ndio? Muziki unazidi kukua, muziki unazidi kuchangamka. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Diamond kuachia hizi video akiwa na Mimi Mars, yani ni kufanya kiki ili kuzima ngoma ya Ali isiendelee kuzungumzika, kwa sababu kama ambavyo najua iko namba 2 on trending, inaendelea kuzungumzika katika mitandao, YouTube, sijui Instagram, wapi huko. Amekuwa ni Ali, Ali, Ali. Ali anamchana Diamond, Ali amempiga madongo Diamond, Ali amekuwa hivi. Kwa hiyo huyu Ali tunamtoaje kwenye reli? Tunafanyaje ili huyu Ali atoke kwenye mstari?
Sasa bwana Mimi Mars, mimi na wewe tuna trendi, tunazungumzika sasa hivi, hebu njoo nyumbani tuogelee, kwa sababu ukifikiria kwamba huyo Mimi Mars asubuhi yote hiyo ametoka kwao sijui kwake anaenda kwa Diamond kuogelea tu, kwa sababu ni mapema sana asubuhi video hizo zimeanza kutoka. Ndio maana Diamond akaandika morning Saturday vibe, kwamba ni mudi yake, yani vibe lake la asubuhi ya Jumamosi, ni kwamba amelala pale nyumbani kwa Diamond, ameenda asubuhi sana, kuna video wana shoot sijui nini. Ni kitu ambayo inakuwa kama vile inaotuacha dilema, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sababu asubuhi sana mtoto wa kike pale unafanya nini? Kama hajalala pale sijui, lakini wajuzi wa mambo wanasema Mimi atakuwa amelala pale. Kuna mambo yamefanyika hivyo, amekaa amezungumza kikubwa, after hapo akaona kwa nini tusiende kuogelea, ndio hivyo tunaona wameenda kuogelea na maisha mengine yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo hii kitu ya kusema kwamba oh, sijui kuna kiki inazimwa ina nini sijui, lakini wacha tuone. Mambo yamezidi kuwa mazito, mambo yamezidi kuwa matamu. Mimi kama mimi akiwa na Chibu, watu wanamwambia we dada, utarudi chuga na watoto wanne. Huyu Simba tunamjua. Simba akishakupiga kibendi hakujui, utazaa wa kwanza, utazaa wa pili. You need child support, na usiipate ukaja kulalamika kwenye mitandao. Tunakutahadharisha mapema Mimi Mars, hatutaki kesi baadaye, oh alinitelekeza sijui nini. Hatutaki hizo mambo, tunakutahadharisha kabisa. Kwa hiyo kama unaona vipi, sema tu mapema. Jamani, mimi mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Story ndo hiyo, Diamond Platnumz akiwa na Mimi Mars nyumbani kwake Mbezi Beach kwenye swimming pool, wakiendelea kupata maji ya asubuhi, wakiogelea kwa pamoja. Unazungumziaje video hiyo? Drop your comment and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma.